Mko vizuri. Labda niseme tu kitu kingine ambacho kinanikwaza, bado siridhiki kama walivyokuwa waridhiki wa Tanzania wengi wapenda mpira na uchezeshaji wa baadhi ya waamuzi hapa nchini.
Okay.
Yaani kuna maamuzi unaangalia mechi hivi inasada, na sasa lishakuwa tatizo sugu. Yaani sioni hata nafasi ya kulirekebisha kwa uzito tunaostahili. Unajua kuna wakati kuna tatizo afu linazidi kupungua. Tena baadhi ya matukio linazidi kuwa kubwa kuliko hata ilivyokuwa huko nyuma. Unajiuliza wewe, Tanzania na ukubwa huu tunakosa referees wa kwenda kuchezesha World Cup. World Cup mbali, AFCON. Hatujiuli. Wewe unadhani kwa nini? Sasa hivi ligi zinaonyeshwa kwenye ma TV. Hawa wakubwa wa kafu huko wanakuja kila siku hapa. Sema ndo marefa hawa.
Unadhani labda sasa nini kifanyike ili walau marefari waweze kufanya fair play?
Cha kufanya ni kutafuta mareferees ambao tunaamini 100% wamepata mafunzo sahihi, lakini waadilifu, na wanapokosea katika makosa yasiyokuwa ya kibinadamu ya kudhulumu timu fulani au ya kupendelea timu fulani, hatua zichukuliwe ili kuwafundisha kwa wengine na ziwe kali.
Mm. Mm.
Unajua mpira Italy ilikuwa iko juu sana.
Mm.
Yaani Italy ilikuwa juu ya Spain 80s, 70s, 90s.
Mm.
Hamna, Barcelona na Real Madrid zimerudi tena baadaye.
Mm.
Lakini huko ilikuwa ni Juventus, AC Milan, Inter Milan, Lazio, ligi ya Italy hapa wakati TV ndo zinaanza 90s ilikuwa ndio inaangaliwa.
Mm.
Wakati kabla ligi ya Uingereza walikuwa na kipindi wale Football Mundial made in, alafu baadaye ikawa Made in Football Italy, ITV hao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunaonyesha matukio highlights, lakini highlights ya highlights mnakaa wote.
Mm.
Lakini wakauharibu mpira wa nchi yao kwa sababu ya vitendo visivyofaa vya kwenye mpira, visivyokuwa na maadili, marushwa, makesi, Juventus akashushwa daraja, ligi zao betting ikaingia kwa ukubwa sana, yani ikaharibu.
Okay.
Italy sasa hivi ndo wanajitumua tena.
Mm.
Sasa sisi tusifike huko.
Okay, sawa. Labda ni matukio gani ambayo yalikuvutia zaidi kwa mwaka 2024?
Kufanikiwa kujaza viwanja viwili siku ile pale Yanga, wiki ya Mwananchi, kwangu lile jambo lilikuwa amazing.
Okay. Mm.
Amazing. Na ile tumefanya ile, nikawaambia wenzangu Alhamis, no, Ijumaa kama kesho, uwanja wa Taifa tunajaza full house.
Mm. Na tiketi zilikawia kuisha.
Full house. Twende kwenye kujaza uwanja wa pili. Baadhi ya watu hawakuielewa ile concept yangu. Mwambia official na mmoja mmoja tunajaza Benjamin Mkapa, focus iwe kujaza Uhuru.
Uhuru.
Tuweke rekodi. Unajua mpira ni mchezo wa sifa.
Mm.
Yaani tutafute sifa. Ah bwana unajua bla bla. Lakini hatimaye Jumapili asubuhi siku ya mchezo ikaonekana ipo haja ya kuomba na uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo kwangu ni jambo ambalo linisisimua sana.
Okay.
Lakini kwenye matokeo nilifurahi sana Yanga kufuzu kuingia robo finali.
Okay.
Lakini niliumia sana kwa mwaka huu siku ile tuliofungwa kwa penalty kule. Yaani nilipoteza amani kabisa. Niliamini tunakwenda semi ambayo ingekuwa record kwetu, Mamelodi Sundowns.
Dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Lakini so far upande wa Yanga ilikuwa nzuri sana, upande wa timu ya taifa ilikuwa nzuri sana.
Mm.